Mara nyingi tunajua kwamba pazia hutokana na hariri, lakini sasa tofauti sana, pazia letu linatokana na mianzi. Safari hii inaanziaje hadi tufike hapa ambapo tutafurahia sana kufunika dirisha letu? Mtaalam tayari atueleze kwa undani kabisa. Hujambo baba?
Jambo.
Naomba sana ujitambulishe kwa kuniambia jina lako, kisha unipeleke polepole tu kwa safari hii hadi tutakapofika hapa.
My name is Charles Gitau. I talk about how we get the curtain blind from bamboo. Bamboo, first of all, is a fast-growing species that it can attain a height of 100 feet within 3 years. So now I want to explain how I get to make this curtain blind. After harvesting bamboo, the mature bamboo that's attained an age of 3 years, I bring it to the workshop, I do the selection, I cross-cut a range of 2 meters from the cross-cutting machine. The cross-cutting machine, a man can get, a day you can get more than 1,000 pieces from bamboo. Then from there, you can correct your pieces of bamboo. You take them inside the factory. Then you start splitting using the machine called splitting and sizing. After splitting and sizing, that is where now the machine has two ranges. It can split at 25 millimeter size and it can split 20 millimeter, that range. That is now where you get pieces from two different nodes. Then we have a machine for removing the nodes. You remove the nodes, then the machine of removing the node, one day a man can make about 3,000 moving the nodes from that machine. The machine has gauges, eh? So you have to make sure that you make the gauge, you adjust the gauge. After adjusting the gauge according to the wall thickness ya bamboo yako, you adjust the gauge and then you remove the nodes from bamboo.
Wakati mwingine unapata kwamba bamboo inaweza kukwama katikati. When you meet that challenge, what do you normally do?
From the start, you have to make sure that you do the selection. You select with the wall thickness, the smaller thickness, you put them aside and make to remove the nodes. Then you select with the smaller thickness, you make sure you target and adjust the machine according to the gauges of bamboo thickness, wall thickness.
Okay. Yeah. Sasa wakati vile vile unaangalia ndani, kuna ile vumbi ambayo inatokana na kutolewa kwa nodes. Mtu wakati anahakikisha kwamba kuna smooth transition, huwa mnahakikishaje mnatoa ile vumbi?
The machine has something we call the woovers or the dust correctors. They are just corrected by dust corrector, and then we take them to another section of bioenergy, where now we produce charcoal briquettes. Kutoka hapo sasa ndio tunaenda kitu inaitwa preservation. You have to make sure, because bamboo is accessible to attack from insects, so you make sure that they are well preserved and then well dried to a raw moisture level. Then from there now you can produce the curtain blind. You can make now the round sticks.
Okay. Nieleze sasa procedure ya kupata hizo sticks ambazo round sticks yenye umeshikilia.
From there now you go to the machine of making the round sticks. You adjust the machine, you check the machine, the cutters, where they are sharp, or even around that there is a machine for sharpening. From there, you make sure the round sticks. You make the round sticks from that machine. A man can make more than 2,000 round sticks using that machine. And we use wet bamboo when producing the round sticks.
Okay. Kwa nini tunatumia white bamboo?
You know, bamboo has internodes. From the inner internodes, if they are dry, from the inner, they will break. And when it is wet, because it has water, now the flow of the split, it will complete the stick without breaking.
Okay. So kwa sababu mimi nahitaji kutengeneza curtain refu ya dirisha, nafaa kuwa na idadi ngapi ya hizo?
The machine of making the curtain blinds have sizes, and you can adjust any size you want from that machine.
You can make a 4 feet, 10 feet, even it's about to 6 feet to get the size you want from the machine, from the cutting right.
Sawa sawa. Ukishatoa kule umepata sasa hizo. Je, kuna procedure next ambayo inafuata?
After getting these splits, you have to polish. There is a machine for polishing, because sometimes you'll find the splits have some fibers. So we have a machine for polishing. You polish, you get them very smooth, and then you take them to the sewing machine. Nikitoka kwa polishing machine, una make sure they are well polished, imepolishiwa vizuri mpaka sasa unaona fibers zote zimeisha kwa machine. Hiyo machine ikimaliza kutoa hizo fibers, una put off, una select the best splits. Ukichukua hizo splits nao una select, unachukua hizo split unapeleka kwa machine nyingine tunaitanga cross cutting machine. Kulingana na the size of the curtain customer amekupatia, una cross cut kulingana na size. It can be 4 feet, 5 feet, 6 feet. Kutoka hapo sasa unaichukua unaipeleka kwa machine sasa ya weaving. Machine ya weaving lazima uangalie kwanza, uone kwanza machine, the nyuzi zake zimepangwa vizuri, nyuzi zake. Alafu kuna hizo nyuzi unaona kuna zingine za brown na kuna zingine za color zingine. Kwa hivyo sasa lazima kuna hizo pins, lazima u make sure that zimeingizwa vizuri, machine iko sawa. Alafu unaangalia the surrounding of the machine, u make sure it is well now. Sasa wakati unaanza kuigiza hizo split zako, unaangalia machine yako. Alafu kuigiza split sio just at unatoka tu ija unakuja unaanza kuigiza. There is timing. Lazima utime uone kulingana na hizo nyuzi vile zinaenda, unaigiza one after the other weaving. Ikikwama ndani inaweza kuja hivi uangalie moja kama kamoja kamekwama. Kuna vile sasa tunahonga tunarudisha hiyo machini nyuma, unairudisha nyuma alafu unaanza tena so that you not get those gaps kutoka kwa curtain wakati unaitengeneza. Kulingana na size ile ya curtain unataka. There is knives ama vitu zinakaa kama scissors huko mwisho zinakata kulingana na size. It is just a matter of setting. Una set machine yako alafu inakata kulingana na size. You can even make a 2 feet curtain ama mat kulingana na the setting ya machine yako vile unaifanya kwa hizo cutters. Wakati unatengeneza curtain zako, lazima u make sure they are completely dry. Because if they are not dry, you'll get some molds from the curtain. You have to make sure it is in indoor curtain. Huwezi ukaihange huko nje sababu when it get water, it will get molds.
Kuna mtu ambaye anajiuliza kama hii ndo site pekee katika taifa la Kenya.
Hii ndio site pekee. Lakini sasa tunauliza the other governments or the county governments to adopt. This is a government sponsored workshop. So tunauliza the county government kama inaweza adopt such wood bamboo workshop so that now the farmers can reach to, when they plant the bamboo, they can also reach now the place to make the products.
Okay. So lengo lako kubwa hasa wakati unasema counties zifanye adoption ya hii workshop ni nini hasa?
Ya kwanza ile kitu inafanya sisi tutumie mwanzi, kitu ya kwanza it's fast growing. Mwanzi inachukua, ni aina ya nyasi na inachukua muda mfupi sana ndio sasa ifike at the age of, at the attain urefu. Na farmers wanga tunawaelimisha kwamba ni vizuri utumie mwanzi sababu inachukua muda mfupi badala ya kutumia mti ile inachukua miaka 100.
Na bila wasiwasi kwa mtazamaji ambaye ulikuwa unashangaa inakwendaje, taratibu umejionea mwenyewe. Safari tumeanza mbali sana kama ukiwa ni mti tu, lakini sasa tupo na pazia nyumbani. Emmanuel Terer, Kefri, eneo la Karura.
Bila shaka basi, kama ungekuwa unafahamu sana, umepata nafasi hiyo. Mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kukubali kujiunga nasi tangu zindua hadi sasa tumefika ukoko. Tusemeje kesho vile vile na wiki inayokuja, kama unafuatilia kupitia mitandao ya kijamii utasoma sana na itakuwa ni radhi kwako bila wasiwasi. Tunaondoka sasa, salia na Mwenyezi Mungu, kumbuka tutatimiza ndoto. Jina langu ni Emmanuel Terer.
Well, that's all the time that we did have for you today, and of course the entire week. A very big thanks to all the farmers who made this week a success, and of course the entire team that is working so hard to make this production a success. We say a very big thanks, and our audience for being with us. Thank you once again. Now, you do remember the parting shot for every single Friday: be part of the solution and not the pollution. And our great hashtag for the day is hashtag